Alikuja Abdullah ibn Abbas pamoja na Fatima Zahra, wakamwambia Abubakar ni Siddiq, wakamwambia ya Abubakar, tumesikia umetawadhishwa, umefanywa amiri wa Waislamu au khalifa. Sasa sehemu fulani kuna ardhi ya baba yangu mimi Fatima. Kwa hiyo ile ardhi mimi nilikuwa naiomba unipe ile ardhi, naiomba ile ardhi. Ile sio mali ya umma, ile ni ya mzee wangu, ni urithi wake. Sina Abubakar ni Siddiq akaambia Fatima, mwanangu Fatima, ima nikikuridhisha wewe nitakuwa nimemridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nikikukera wewe nimemkera Mtume. Lakini nilishawahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ay maashira al-anbiya la nurath mimma tarakna sadaqa, ama sisi mitume haturithiwi, vile tulivyoviacha vile ni sadaqa. Kule kuna aya waritha Suleimana Daud, Nabii Allah Suleimani alimrithi Daudi, hakurithi maisha, alirithi dini. Kwa sababu Daudi alikuwa na wanawake lahu 99 mraa, alikuwa na wanawake 99, mtoto hakuwa huyu peke yake. Sayyidina Daudi ibn Aisha na mwanae Suleimani kana lahu 1000 mraa, Nabii Allah Suleimani alikuwa na wanawake 1000. Sasa mimi nimemsikia Mtume akisema sisi mitume haturithiwi. Sasa nikikupa wewe lile shamba nitakuwa nimekurithisha wewe, lakini nitakuwa nimeenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi fikra yangu lile shamba sikupi, nitaka kulitoa sadaka. Na mwingine anasema hata mimi hiyo hadithi nishaisikia, lakini unajua tena udhaifu wa kibinadamu wanawake, basi akasusa, hakumvoti Abubakar, akaondoka, hakubahatika kumvoti mpaka akafa.